Baada ya kuwadatisha mashabiki wa mkoa wa Dodoma na vitongoji vyake, timu nzima ya Kili Tour inapasha moto tayari kuelekea mkoa wa Mwanza siku ya Jumamosi tarehe 5 mwezi Mei ndani ya uwanja wa CCM Kirumba kuandika historia nyingine kwa kudondosha bonge la tamasha la muziki kutoka kwa wasanii walioshinda tuzo za muziki za Kili Tanzania KTMA kwa mwaka 2012. Kikosi cha mashambulizi kinaundwa na wasanii AT, Barnaba, Ben Pol, Ommy Dimpoz, Ali Kiba, Diamond na Roma ambao watadondosha bonge la burudani kwa kiingilio cha shilingi buku 2 tu pamoja na bia moja ya Kilimanjaro bure. Ziara hii ya washindi wa tuzo za Kili inaletwa kwako na kampuni ya Tanzania Breweries Limited kupitia bia yake bora ya Kilimanjaro Premium Lager kwa ushirikiano na EATV. Usikose tamasha hili kali, mkazi wa Mwanza, tarehe 5 ndani ya CCM Kirumba kuanzia saa 10 jioni. Mtindo ni ule ule, jipange.
Anitose wakati bado nampenda, nasi imejaa mbele yake. My number one fan, tatizo liwe umefanya anitose.
Makala inayofahamika kama Wavumba ambayo imetengenezwa katika maeneo ya pwani ya nchi ya Kenya imefanikiwa kutwaa tuzo ya uongozaji bora wa makala katika tamasha la mwaka huu la tuzo za filamu la Tribeca. Hii ni katika sherehe za 11 za tamasha la filamu la Tribeca ambalo hufanyika kila mwaka ikiwa ni uanzilishi wa mwigizaji maarufu wa kimataifa anaitwa Robert De Niro, Jane Rosenthal pamoja na Craig Hatkoff huko New York, Marekani. Tamasha la mwaka huu lilihusisha zaidi ya kazi 149 za sanaa ya filamu kutoka nchi 46 tofauti na kuratibiwa na timu kubwa iliyoongozwa na mkuu wa kitengo cha ubunifu wa Tribeca aitwaye Geoff Gilmore.
Heaven knows how much I love you. You're the one I love my life. And
Mwigizaji maarufu wa Nollywood Chidi Mokeme amefanikiwa kumaliza harusi yake ya kifahari na yenye kugusa hisia za wengi iliyopambwa na sherehe ya kifahari iliyofanyika huko Muson Center, Onika, Lagos, Nigeria. Harusi hii ilipata kuhudhuriwa na waigizaji wengine maarufu kutoka Nollywood akiwepo Rita Dominic, Ramsey Noah, Aki na Ukwa na wengineo wengi. Hebu tucheki kipande hiki. Mchekeshaji maarufu duniani Martin Lawrence ameonyeshwa kufikwa na maji shingoni hasa baada ya kufungua majalada ya talaka katika mahakama huko Los Angeles, Marekani kwa ajili ya kutengana rasmi kisheria na mke wake Shamika Lawrence. Martin na mke wake Shamika walifunga ndoa mwezi Julai mwaka 2010 na kutengana tarehe 24 mwezi uliopita, hasa baada ya kuona kuwa ndoa yao haina uhai tena na matatizo yao hayana suluhisho lolote zaidi ya kila mmoja kuchukua 50 zake. Wawili hao wana watoto wawili wa kike, Iyana mwenye umri wa miaka 11 pamoja na Amara Trinity mwenye umri wa miaka 9, na wawili hawa wamekubaliana kuendelea kushirikiana kulea watoto wao. Martin, simchekeshe tu, mrudiane. Yeah, unaangalia EastAfricaTV. Leo ni Mei Mosi ambayo tunasherehekea siku ya wafanyakazi duniani, huku Holla 5 inazidi kukamata mashabiki na wapenzi wengi kiasi cha mtoto huyu wa kike kuvaa vazi la Spider-Man, ila huyu sina shaka atakuwa ni Spider Girl. Wanasema Holla 5 kwa babu mzee Ali na Sora akiwa Nkinga Igunga, na kuna kina dada hapo warembo wawili. Mmoja ni Lilian kutoka Korogwe, anasema hi ATV, pamoja na Neema anayetokea pande za Iringa. Mnapendeza sana kina dada Hala 5. Na katika video Hala 5 ya leo, hem tumcheke mshikaji hapa anasemaje kupita tinga kali nambari 1 la EastAfricaTV.
East Africa, naitwa Doto Ngatigo aka Donga the Drama Boy, Donga the Gangster. Kama kawaida natizama chaneli Kijanja, chaneli Ngoma Kibao, East Africa, nipo na Dominic na Rifa. Hala kwa machizi wangu wote wa CDTI Rwa. Hala.
E-newz.